Baruani uweze kutu take through. Karibu sana. Tumpigie makofi.
Shukran sana. No, hatutajika. Lile zoezi la vigelegele limenifanya nigundue kwamba kumbe wanaume tukiwezeshwa tunaweza. Tunaweza kupiga vigelegele kabisa tukiongozwa na Profesa Wangwe. Session hii nitaiongoza na mtaalam kabisa wa zoezi ambalo tutalifanya kwa pamoja, mtaalamu wa masuala ya futures thinking. Nilisikia Mama Tenga ulizungumzia kuhusu futures. Sasa nimkaribishe ili na yeye aje hapa na apatiwe microphone. Entesh. Kwa kuanzia, kwanza itakuwa ni zoezi ambalo tungependa kila mmoja aweze kushiriki, na tutaelekeza namna gani ambavyo sote tunaweza tukashiriki. Ila swali ni kwamba tuko tunapitia hizi wanaita multiple crisis ama polycrisis kama anavyosema Justice. Halafu Mama Tenga akatuuliza kama tuko kwenye njia panda, na akatukumbusha ukiwa maeneo ya pwani kwa kina Ismail, njia panda pale ndio watu wanaenda kuweka mikosi yao yote. Nazi zenye manani manani pale zinatupwa hapo. Akauliza, je, tuko njia panda? Inawezekana tuko njia panda ama hatupo, tutajua baada ya hili zoezi. Lakini kama tuko njia panda, sio kitu kibaya, kwa sababu angalau tunajua tuko njia panda na tuna options tofauti tofauti. Unaweza ukaenda huku, ukaenda huku, ukaenda huku. Lakini kumbuka, usikae njia panda muda mrefu. Kila mtu anakuja kubwaga mikosi yake pale. Matambiko yote yanafanyika njia panda. Sasa usibweteke ukafurahia kukaa njia panda. Mabalaa ya watu utayabeba wewe. Mabalaa yenyewe ni yapi? Tumeyasikia tangu asubuhi. Kuna shrinking civic space, democratic backsliding, it's happening all over the world. Na Tanzania we are not immune to that. Mkwamo wa kiuchumi, mgawanyiko wa kijamii, ile social fragmentation, mabadiliko ya tabia nchi na mabalaa mengine mengi. Lakini tukirudi katika sekta yetu sisi pia, tukijitizama, wamezungumza wale wazungumzaji wa kutoka nje ya Tanzania na wa kutoka Tanzania, wakatuonesha mapungufu yetu. Funding wise, it's a challenging context. Hiyo civic space, our very own existence as a civil society is being challenged. Haya yote tunayoyapitia yanapelekea our impact inakuwa ni katika small scale and most of the time short-lived. Hakuna sustainability. To the extent uhalali wetu, our legitimacy is questionable. Kwa hiyo hapo ndipo tulipo. Lakini ili tuweze kutoka hapa, lazima tuweze kujitambua hapa tulipo tuko wapi exactly. Where are we? And how did we get to this point? The trends, analysis hizo za kipindi cha nyuma, tumetoka wapi, tumefika hapa, nini kimetufikisha hapa? Ili tuweze kuimagine the future. Hiyo Vision 2050, lazima tujitambue tuko wapi, tumefikaje hapa, na huko tunakokwenda ni wapi. Sasa kwa sababu tangu asubuhi wamesimama watu hapa na kutoa risala, hutuba nyingi, nadhani sasa hivi hatutafanya hilo zoezi. Badala yake ita involve kusimama kwa anayeweza kusimama, kutembea kuja hapa mbele, halafu unafikiria peke yako, utarespond kadiri ya instructions ambazo utapatiwa na Entesh shortly, halafu tutakuwa na mjadala baada ya hapo. Sasa hii stand hapa nadhani itabidi isogee, na wale wanao record itabidi kurecord maybe from above, kwa sababu tungependa everyone in the room aweze kuja hapa. Kama nafasi haitatosha, itabidi hivi viti vya mbele tuvisogeze nyuma kidogo, ili sote tuweze kusimama hapa tuende na hilo zoezi. Entesh, over to you.
Asante Barwani. Kama nilivyotambulishwa, my name is Entesh Melaisho. I'm a coordinator for governance, resource development and foresight kutoka Twaweza. And I'm going to take you through an exercise ambayo inatusaidia ku think about the future. Inaitwa the Pollack Game. And like Barwani alivyosema, Nitaomba wote msogee hapa mbele and then I'll give the instructions tukiwa hapa mbele tayari. So
Tuje tusimame hapa njia panda.
yeah.
Jamani, tukuje, tukuje, tukuje.
Ila kama hujisikii kabisa unaweza ukabaki, ila tungependa majority waje hapa.
Yes. Yes. Sasa the game involves we'll have to imagine kwamba kuna two imaginary lines. The x-axis, for those ambao mmechukua maths, x-axis ni hapa, to assume aliposimama Ismail. And then kuna the y-axis hapo hapo aliposimama Ismail. So my first question will be, what?
Ngoja wafike, ngoja wafike.
Okay. Sogea.
Tunarudi darasani.
Yeah, hapa hapa. So this is the x-axis inapopita Ismail aliposimama. So that we are now dealing with the x-axis kwanza. Kuna mstari hapa, just imagine an imaginary line. And so the far, okay, yeah.
Labda ungekuwa hapa juu ili wawe wanakuona. Wote.
The far left of the your x-axis, that line, tuna imagine kule is a positive future. Alafu huku far left kule alikosimama Jane, anayepiga picha, ni the negative future. So I'm going to,
Na future hiyo tunaongelea ni future ya
yes, no, I'm going to ask you, well, what do you imagine the future of the civil society in 2050? If you think it is positive, kama zile zilivyokuwa the Menti tulivyokuwa tunafanya, kule ni kwamba unafikiri kwamba it's very positive, so you align yourself according to your response. If you think the future of civil society is going to be positive, very positive, kule far left. Kama positive kidogo kidogo unaenda, yani jinsi your positivity inavyopungua, unasogea mpaka kwa Ismail. And then huku, if you think the future of civil society is going to be negative, sogea kwa huko. So now we're answering whether the future of civil society is positive or negative.
kwa kuongezea, yani kule anayesimama kule kwenye extreme end ana imagine hiyo future ya civil society, maybe it's a well-funded, well-skilled, impactful civil society.
If you think it's... Yes.
Kama that is what you think, not what you wish. Unaangalia what is happening now and you think by 2050 that is the picture of the civil society, unaenda kule.
Yeah.
If you think nope, it's completely the opposite, itakuwa kule. If you are somewhere along the line, utaamua wewe, labda uko katikati hapa au uko hapa au uko hapa, halafu tutakuja kukupa microphone utuambie kwa nini umesimama hapo uliposimama.
Yeah.
Kwa kila atakayesimama mahali atapewa microphone atuambie kwa nini amesimama hapo aliposimama, na hamwezi kujificha, tunaona wote.
Sasa usiwatishie kwanza. Let them just answer.
Ndio
Let them just move.
ili wa move.
Yeah.
Baruani kashauza desa.
So, and now we're only dealing with this line aliposema Ismail. Kwa hiyo we try to gather kwa hapo.
Samahani, labda tungetaka kujua definition ya civil society kwenye context hii ni nini?
Eh? Eh.
Tunazungumzia civil society.
Civil society, anauliza swali, tunapozungumzia civil society tunamaanisha nini? I think we just assume kwa upana wake, kama ambavyo tuko humu ndani, namna hivyo ambavyo tumechanganyika, kuna national, kuna local, kuna international, kuna ambazo zinafanya kazi kwenye sekta fulani, kuna ambazo ziko broad, kuna ambazo ni community based, kuna ambazo ni faith based, kuna watu wa media, kuna non-government organizations, all of us in totality.
Okay. So we'll give you a few minutes mwanze kumove based on what you think. Ismail is the middle ground. Tayari ndo mmeshaji aligned. Okay. Negative, positive.
To the extent possible, tujitahidi kuwa katika mstari mmoja unless tukiwa wengi sana.
Mstari mmoja Tujitahidi kusogea. Neutral ni kwa Ismail.
Neutral ni kwa Ismail. Kwa Ismail kwenda huku ni positive, kwa Ismail kwenda huku ni negative.
Eh.
Hey, nyie watu ni vuguvugu.
Kaka
Yaani kwa nini mnaogopa kucommit?
Baruani. Kaka Baruani. Kaka Baruani. Hapo kwenye neutral wadau wanasema nafasi ni ndogo sana.
Sawa. I hope everybody amekaa sehemu ambayo ana ndo jibu lake linaendana na hapo aliposimama.
I'm going to go to the next question. And now we have a y-axis. Again, hapa pa Ismail aliposimama. And then the y-axis, mnaweza mkaja hata huku mbele. Huku mbele kabisa ni if you believe kwamba hiyo future where you can play a part, you have influence, kwamba unaweza ukailead ikawa positive au negative based on your actions. Huku ni the level of agency, na kule chini low level of agency. Kwa hiyo if you think you have the power to influence this future, unasogea mbele papo hapo ulipo au move hapo ulipo with the future that you're thinking, but then now it's moving forward or backwards. Lakini ulipo hapo hapo uliposimama.
Okay. Kwa hiyo no moving left or right, ni kuja mbele au kwenda nyuma.
Yes. Mbele au nyuma. Hapo hapo uliposimama.
Unakuja huku kama unaamini wewe unaweza ukawa na mchango katika kushape hiyo future. Unarudi kule kama unasema hiyo future ambayo mimi nimesimama hapa ni kudra za Mungu tu, unarudi kule. Kama ukipanda sasa urudi sehemu ulikuwa. Kama ukiitumia hapo kupanda na usogee upande huu ulikuwa.
Eh? Yaani kivipi? Inakuwa positive au negative? Wewe ukifanya kitu unaweza ukaibadilisha.
Ndio tutawauliza.
Yaani do you believe kwamba your actions,
Tuanze kuongea. Kuna mtu anaanza kuwa challenge neutral, anasema neutral wanapata wapi agents? Mbona wamekuja huku?
Sawa. Sasa hapo hapo uliposimama, I'll give it back to Barwani to engage with the conversation as to why uliposimama hapo umesimama hapo. My part, my work.
Labda tuwaombe kuwazima wale winga wale watusaidie.
Na mic zipo hapa chini.
Wawe wanatembea sasa kuwauliza watu, alafu na sisi tunauliza yale maswali.
Noel na Flora.
Wale wingers wako wapi?
Noel na Flora, tunaomba tuwaibe tena. Tuwaazime viraka.
Ni nani? Noeli na Flora.
Na Flora. Hapa pia kuna nani?
Noeli na Flora kwenye malipo yale yale ndio kazi inaendelea. Wasije wakatudai. Kwenye contract ile ile tunaendelea. Tuanze na wapi?
Kuna invoice imekuja labda?
Tuanze na wa negative.
Okay.
Tuanze na negative ambao hawana agency.
Yani, oh, future ni mbaya na hawana.
Yeah, tume mic.
Okay. So tunaanza na
Mic hizi hapa. Noel, mic hizi hapa.
Aha. Negative wako wapi?
Wao huko ni negative na hawana influence.
Yule kule
Ndo huyu.
Hawa huko wote.
ndio huyo eh.
Okay. Kwa hiyo baada ya vipimo hii ni negative. Lakini ana
Anajua
Peke yake, hawa
influence.
negative future.
positive shauri yao. Mpe huyo mic.
Sawa.
Mi naomba nikae upande wa positive. Habari za negative siwezi.
Wameanza kuja wengi mwenyekiti.
What?
Labda uliza tena.
Wale walio pale tulianza na ile x axis, tukasema kwenye hii x axis tuna opposite ends. Kule ni wale ambao wanaamini there will be a bright future of the civil society in Tanzania. Kama ni masuala ya funding itakuwa iko vizuri, impact yao iko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Kama huku ikawa the opposite end kwamba it's a negative future. Tukamaliza hiyo, tukasimama tuliposimama.
Okay.
Then tukaja kwenye y axis ambayo ni unajiassess wewe ile agency yako, uwezo wako wa kushape the present and the future. You move forward, unakuja huku kama unaona wewe unayo hiyo agency, una hiyo future ambayo umeimagine, whether ni positive ama negative, you have a role, you have agency, you have power to shape it. You move back kama unaona nope, mimi sina hiyo power. Kwa hiyo kona ile pale ni wale ambao wao wanaona the future of the civil society haitakuwa nzuri na wao hawana role yoyote kushape whether itakuwa nzuri au mbaya. Sasa tuwasikie wao watupe sababu zao, why do they think it that way?
Ndugu wajumbe.
Wapatie mic.
Mimi kazi yangu ni kuwaletea tu maiki.
Hebu iwashe hii mic iweke hapa wakati wa discuss. Eh? Mmeelewana kwanza?
Na unapozungumza jaribu kuwashawishi wengine waje huko.
Ehe.
Kama ukiweza.
Twende.
Tunatumia lugha ya Kiswahili.
Yoyote.
Sisi especially mimi na kaka Mtei tunafikiria na tumesimama kwenye negative kwa sababu ya factors nyingi. Factor ya kwanza ni ukuaji wa akili mnemba na akili hafifu ya, naomba nitumie Tanzania. Watanzania wengi sekta yetu ya CSOs hatujui kutumia akili mnemba ipasavyo. Kwa hiyo akili mnemba inafanya vitu vingi ambavyo in a wrong land tukianza kuangalia tunaona kwamba hata funders, management na watu kadhalika, stakeholders mbalimbali watakuwa hawaoni umuhimu wa kuwa na watu halisia kufanya kazi zao. Mfano, sasa hivi kuna AI mpaka ya kuwa na mahusiano. Nitaipigia AI, ninakuwa na stress, nitachat naye kama boyfriend, girlfriend, mme, mke kadhalika au mtoto. Lakini pia inaweza kanipa all the human feelings that I want. So hiyo ni ya kwanza, na kwa sababu hatuna wengi wetu sekta, hatuna elimu toshelezi ya kutumia akili mnemba, our future is negative.
Asante.
Hiyo ya kwanza.
Mpe mwingine nafasi. Tuko wengi.
Wako wengi.
Yupo msemaji wetu atamalizia, lakini La pili,
Aha, kumbe ndo msemaji wenu. Mnisamee, sikujua kama mna msemaji.
Ngoja kidogo. Lakini kwenye hili group nimekuta kuna makundi mawili pia.
Aha, wenyewe wamegawanyika.
Ameshazaliwa mtoto huku.
Okay.
Kwenye group hili.
La pili tuna anticipate kuona donor cut of fund, ya funding inavyoenda. Tunaona kwamba kadri donor wanavyokata funding wanaambukizana ile tabia, lakini wakishaambukizana wanachungulia, wanaona kumbe tukikata mambo yetu yanaenda tu vizuri bila shida. Kwa hivyo tuna foresee sustainability yetu kwenye Azaki zetu kwamba we are more oriented on donor funding than having domestic resource mobilization au social capital kutufund organizations zetu zilizo nyingi. So in long run donor wataona kumbe hata funding zisipoenda sisi tunaweza tukaendesha shughuli zetu. Ukichanganya na lile la teknolojia kukua, kwa hivyo mbeleni huko ninavyoona itakuwa tu kama vyama vya ushirika vilivyokuwa vimekufa pale katikati na mambo yakaendelea, na sisi inawezekana tukawa kama vyama vya ushirika vilivyokuwa.
Asante. Tunaenda wapi Entesh?
Kwa upande huo mwingine sasa.
Sawa, mimi nimesogea kidogo. I'm still kwenye swali la kwanza, bado niko kwenye negative kwamba I foresee maybe by 2050 CSOs itakuwa kwenye downfall. Lakini kwa swali la pili kwamba do I have a role to play? Yes, I believe I have a role to play kusaidia.
Sogea huko mbele zaidi.
Ah, okay. Kusaidia kuepusha hilo maybe.
Yeah.
So kwa swali la kwanza, kwa nini I think kutakuwa na downfall ya CSO? Sio downfall exact, but I think zita transform from CSOs to social enterprises and businesses. Kwa sababu kwa miaka, tuchukue maybe miaka 10 kuanzia 2015 mpaka this 2025. 2015 mimi sikuwa kwenye kazi, nilikuwa bado mwanafunzi, lakini mzazi wangu alikuwa kazini and alikuwa anafanya kazi kwenye NGO ambao nadhani falls under CSO. Yes. Hawakuwa wakati wana apply for funding na nini, hapakuwa na swali inauliza "What is your sustainability plan for this program?" Lakini sasa hivi mimi niko kazini, najibu hilo swali, "What's my sustainability plan for my program ambayo naiombea funding?" Donor anapokuuliza sustainability plan anamaanisha kwamba in the next 2-3 years nikiacha kukufund utaendaje mbele? Na mimi nalijibu hilo swali kwa sababu nataka nipe hela. Namhakikishia kwamba ukiacha kunipa hela mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo kuna siku ataacha. Akiacha kunipa hela, I think sitaendelea kuwa non-profit. Itabidi niwe social enterprise au niwe biashara. Kwa hiyo almost CSO zote tukiendelea na hiyo tabia kwamba tunapewa hela afu tunajibugi swali la sustainability kwamba we can be sustainable, tutaingiza aspect ya biashara, tutaingiza hiki, donors watatoa hela, tutarudi kuwa biashara, social enterprise and whatever. That's my idea.
Asante.
Yes, kwa upande wangu narudi kwao. Sasa kwenye what can I do mimi ili kusaidia hilo?
Arudi kwetu. Rudi kwetu.
Tujitahidi kuongea kwa uchache kwa sababu wengi wanasubiri kuongea.
Sawa, I think the policies can change. The policies policies ikiweza kubadilika inaweza ikasaidia kulinda the CSOs. I have a role to play in policies kama kijana wanapofanya decision making, tables, I can be part and I can give my idea and my knowledge, na ninavyoendelea kujifunza, I can try and help it kusaidia kulinda CSOs. So that's what I think I can do to help. Lakini for negativities, I think I foresee negativity ya CSOs.
Thank you.
Thank you.
Wapi tunaenda?
Hapa kwenye ambao wana negative but have agency. I mean, yes.
Aha. Haya. Wakina Mama Tenga wanaona kwamba future itakuwa mbaya lakini bado wana agency.
Tumsikize. They believe they make a difference, yeah.
Ehe.
Thank you. I'll just speak quickly. Nimeamua kukaa upande huu kwa sababu mmeweka kigezo kimoja kuwa ni hela. Ndio maana kwangu ni mbaya.
Kigezo sio kimoja tu.
Mmeweka, lakini funding inaelekea imekuwa ni issue. Kwa sababu sasa ukiweka funding inapata tabu kujichanganya nayo sana. Lakini kama civil society, kama tusingeongea masuala ya pesa, ningekuwa kule nadhani. Kwa hiyo imenifanya niwe kidogo pessimistic, na sio kwamba haitakuwa pessimistic, lakini kingine nadhani ndio hiki tunachokisikia, tunaongelea hizi legalized organizations au tunaongelea makundi ya watu. Nadhani hapo pia ndo ambapo kilinifanya kidogo nije upande huu, kwa sababu sikujua vizuri naongelea nini. Lakini kama tunaongelea makundi ya watu, nayo ningekuwa kule. Lakini naona tumekuwa tukiongelea organizations kwa sababu tuko kwenye Civil Society Organizations Week. Lakini huku agency ninayo kubwa sana.
Ungeweza kwenda kule alafu to switch mind kwamba stop thinking about just money and organizations. Kwamba mimi niko huku and I'm not thinking about money and organizations, I'm thinking about the civil society.
And this is so it is my agency that tells you me to sit on this side na kusema stop thinking about money.
Okay.
Asante.
Sawa.
So, is there anybody else from here?
Upande huu kwanza.
Okay.
So allow me to speak in English.
Okay.
Huku tunafuatilia au mme sign off? Naona watu wameshika simu sasa.
Yeah.
Sijui nani alisema mje na simu huku.
So I won't repeat what has been said about the funding issue, but I think we're in a very pivotal moment as CSOs in Tanzania and in the region for us to try and either consolidate or improve how we coordinate, because the donor community has challenged us, to do things better, to do things differently. Yeah, we've been talking about the resources we've been getting. I know many of you know that in our programs, the first thing that gets cut if you are asked to review your budget is M&E. I'm speaking as an M&E professional and knowing how much I've struggled to document results, to tell our stories, to show what impacts you're making. Yeah? We're making a lot of change, but we don't want to spend time and money thinking about data, thinking about evidence, and that is why donors lose confidence in us. So it's about time we change how we work, how we tell our story. In some instances, we'll have to consolidate, see how better we can work. But this is a challenge for us. So I believe we have some agency, we have the experience, we have the expertise, we have the passion.
Yeah.
We love our communities, we love the communities we serve, but we have to do things differently. So there is some agency, but for me to get there, there's something that has to change with how we work as CSOs.
Maybe one more from that side and then tunaenda kwenye extreme end alafu ndo turudi hapa.
We move very positive. Yeah.
Asante. Naamini kwamba kutokana na hali halisi ya serikali, mamlaka sio za Tanzania tu lakini nyingi duniani, jinsi ambavyo zinaendelea kuwa za kiimla, jinsi ambavyo walioko kwenye hizo mamlaka wanaendelea kuenjoy mamlaka hizo, wanaendelea kuweka sheria na taratibu ambazo zinaendelea kuibana hii sekta, na kwa namna ambavyo tutakuwa tunaona wanakula bata, pia sisi tulioko kwenye sekta wengine wengi tu kutokana na uwezo wetu tutadeflect tuende kuwajoin hao wenye mamlaka na sisi tuendelee kuenjoy. Na wakati huo hali ya sekta itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ili kuweza kusurvive inabidi kufight sana, kwa sababu mamlaka itakuwa imeweka sheria na taratibu nyingi sana za kuibana hii sekta ili tusiwaguse wanapoenjoy mamlaka zao, wanapoenjoy hayo mamlaka yao. Sasa agency yangu au agency yetu, nafikiri by that time, nafikiri ni sisi, ili survival ya CSO Itakuwa ni struggle kweli kweli, yani inakuwa ni vita, ni vita. Na I believe kwamba kwa sisi tulioko hapa na kwa initiative kama hizi CSO Week na vitu kama hivi, ndio agencies zenyewe ambazo zitatufanya sisi kuwa na mikakati na mipango ya kuweza kupambana na hayo mamlaka ambayo walionayo katika kutukandamiza. Kwa hiyo hiyo ndo imenifanya nikasimama huku. Asante.
Thank you.
Asante sana. Sasa tuende the opposite kule ambako ni wengi wanaamini the future is bright. Halafu tuanze na wale ambao wanaona the future is bright lakini wao hawana role yoyote kuplay kwenye hiyo future. Wale ambao agency yao ni ndogo, kama wapo.
Nadhani hamna.
Hakuna, eh?
Optimists agents.
Haya. Wale the optimist, they are optimistic about the context and their own agency. Haya, tuwasikie.
Teknolojia.
Okay. Habari ya saizi jamani? Yeah, kwanza awali ya yote nipende kujitambulisha kwa majina, ninaitwa John Danieli, ni mkurugenzi wa shirika la Tanzania Safety Alliance, kifupi inaitwa ni TASA Tanzania, tunapatikana Mtwara. Mimi nimesimama hapa kuonesha kwamba taasisi hizi hata kufikia 2050 zitakuwepo kutokana na sababu kadhaa. Awali ya kwanza kabisa tuangalie katika historia yetu kwamba baada ya kuingia Mheshimiwa Rais wa Trump, Rais wa Marekani, tuliona baada ya cut off zile grant zote kuna baadhi ya mashirika yalitetereka. Lakini kwa mimi nimeingia hapa kuonekana kwamba kutokana na kutotegemea aidha misaada kutoka nje, ninaweza kuanzisha miradi mingine ambayo itanisaidia mimi kuendesha program mbalimbali katika taasisi yangu. Kwa sababu kija kuangalia na kutokea kuna fursa mbalimbali kama za ufugaji wa kilimo hasa blue economy. Pale tuna baadhi ya uchumi ambao tunazalisha pale. Kwa hiyo kutokana na kile tunachokizalisha kitasaidia kuendesha taasisi kurani mpaka tunafikia miaka hiyo. Lakini vile vile kutokana na kwa chache, okay, moja dakika moja.
Kwa uchache, mko wengi.
Lakini vile vile kutokana na maendeleo ya teknolojia AI, mimi naweza nikapingana na mwasishaji aliyetoa hoja zake pale kwamba AI kwanza ile kwa taasisi yangu itaisaidia pia kuweza kuvumbua mbinu mbalimbali ambazo zitasaidia kuzalisha aidha kipato kwa kuwafundisha watoto hasa mambo ya digital inclusion kwa ajili ya kuzalisha kufanya biashara mbalimbali kimtandao zaidi.
Asante.
Asante sana.
Haya, next, dakika moja moja tu.
Si tulikubaliana tutawasilisha wachache. So sababu moja iliyotuleta hapa, na by the way tulikuwa tunatamani hata kutoka nje kwa sababu tunaamini civil society
Tuwafungulie mlango.
Mlango uko wazi tayari.
tunaamini itakuwa very effective and very efficient. Number one, nafahamu sasa hivi Tanzania civil society nyingi tunadili na mambo mengi sana yanayotuathiri katika masuala ya poverty. Kwa hiyo tunaamini by 2050 uchumi utakuwa umepanda, tutakuwa tumepunguza matatizo mengi sana ya kiumaskini, na hata watu ambao watafadhili civil society watakuwa ni wengi, kwa sababu hata hapa tulipo tunatumia fedha za walipa kodi wa nchi zilizoendelea. Kwa hiyo we believe as we go civil society hapa pia wataweza kufadhiliwa na wadau wa ndani hapa hapa ambao watakuwa wamekuwa kiuchumi. Namba mbili, hayatoshi, makofi tafadhali. Namba mbili ni kwa sababu ya kukua kwa teknolojia, tunaamini hata cost ya kurani mashirika ya kiraia itapungua na ufanisi utaongezeka. Namba tatu, tuna vijana ambao tunawa include sasa hivi kwenye hizi procedure processes zote. Kwa hiyo wamekuwa very well equipped, wana uwezo wa kwenda kuinfluence baadaye. Lakini pia kama kuna mtu alisema pale sijui mambo ya mamlaka, tunaamini vijana Gen Z wanaweza wakachallenge hizo systems zilizopo na wakaleta mabadiliko. Asante.
Tukiangalia kwenye hilo group hapo kuna Gen Z wangapi hapo? Eh?
Wako wa zamani.
Wa kwanza Profesa Wangwe.
Wapo bwana, wapo.
Haya, twende kazi.
Na kwa kuongezea tu kutokana na hiyo hali halisi itakavyokuwa, tafiti zote, yani tutakapokuwa tunakutana kama kwenye CSO week, haitakuwa tu kupewa lecture, tutakuwa tunapewa taarifa za utafiti ambao uko funded na sisi wenyewe.
Asante.
Nyongeza, nyongeza, nyongeza.
Tuende.
Nyongeza, nyongeza.
Tuende.
Nyongeza.
Mimi nimeshiriki kwa niaba yenu kuiandika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho una fursa lukuki kwa ajili ya Azaki. Tushindwe sisi tu.
Ala.
Mkurugenzi wetu Justice, itakapokuwa tayari ile document kuwa shared, naomba tushare, watu waone fursa tulizoziona sisi kama wanaazaki. Lakini pia tangu tuanze CSO Week mwaka 2018 mimi nilikuwepo, sijawahi ona CSO Week ambayo tulikuwa na vijana wengi kama CSO Week hii.
Makofi kwetu tafadhali.
Sijawahi ona. Yaani nikwambie, miaka yote sisi wa Ejigo ndo tulikuwa kwenye driver's seat, lakini sasa hivi wale 75% ya population ya Tanzania ndo wameshikilia usukani. Mambo yanaenda, yani mpaka tunafurahi. Tunajiuliza tulichelewa wapi kuwapa usukani vijana. Ole wetu, mtusamehe. Lakini nimalizie kwa kusema mimi nina imani kubwa sana kwamba kufika mwaka 2050 hawa vijana kwanza mna nguvu, alafu mna uwezo, alafu ninyi hamchelewi chelewi kufanya maamuzi kama sisi.
Asante.
Alafu wale walioanza hapa, wale wa sanaa, wale walioanza hapa mpaka watu tukataka kutoa sadaka, tayari wameshatupatia imani ya kwamba kumbe hakuna uoga, wana uwezo wa kusema na kutenda, na kumbe tutafika bila mashaka.
Asante.
Asante sana.
Asante. Nimewasikia kundi la neutral na wao wanadai fursa ya kuongea. Takupa nafasi. Wanasema wale kule mbona wanaongea kama wale motivational speaker, wanasema nilianzaga na manyoya. Sasa hivi nina mabanda ya kuku. Eh? Haya Prof.
Alianza na manyoya.
Aya, sasa naongezea kwamba sisi misimamo yote ya policy tangu tuliposhirikiana hapa.
Msimhujumu Prof jamani.
Tangu tuliposhirikiana hapa kwenye contribute kwa Vision 2050, kimsingi sijawahi kuona ushiriki wa namna hii. Lakini la pili linalohusikana na hilo ni kwamba policy yenyewe ya ambayo tumefanya projections mbalimbali, tukasema kama mkienda kama mlivyo hawa wakubwa hamta grow zaidi ya 6%, lakini mkichange behavior, mshiriki watu washirikiane, mtafika mpaka 10 11%. Wakasema sisi tunataka hiyo 10 and 11. Kwa hiyo wenyewe wameshakubali, wakitaka kuperform lazima waruhusu watu wasikilize katika maamuzi. Kwa hiyo inanipa hope kwamba tushikilie hapo hapo, na hii Vision 2050 imekubali kwamba implementation inapewa la juu.
Sawa.
Lakini la mwisho kabisa, uchaguzi huo, wale ambao walikuwa wanatumia pesa kununua wajumbe, sasa wamefanyiwa kazi ngumu.
Ehe.
Wameambiwa sasa mtashughulika na wote, hakuna cha wajumbe, hela yake haitatosha.
Sasa imefanya sasa hela itapatikana tu.
Kwa
Yaani sasa hivi wameongeza tu hela au?
haitaongeza hela. Si kijana yule amesema alishika watu. Sasa sisi na watu ni wengi, wa vijana tumesema wako wengi, kwa hiyo washike watu wengi, hela yao itapotea.
Jamani mmeshawishika?
Yes.
Eh?
Wameanza kuhama taratibu.
Nimeona mmoja amehama, nimemwona Lulu amehama.
Yes. And you are allowed kuhama, so I'm going to give you a chance, especially after the optimist wameongea. Kama unajisikia kuhama, your position imebadilika, unaweza ukamove.
Karibuni, walete, walete, walete.
Subirini kidogo, Entesh, kabla hatujaja hapa. Mimi nimetamani kuona kuna mabinti hapa wana umri mdogo, halafu ndio wako kwamba agency yao ndio iko juu kuliko wote. Manake ndio wako huku. Halafu wale wenye agency inayofuatia imekuwa tena ni wanaume watatu. Huko huku. Aha. Labda tungewasikiliza na hawa hapa. Yaani nyinyi mnajua, yani nyinyi ndio mmeshikilia hii Tanzania. Agency yenu nyinyi ndio iko juu kuliko wote, ndio maana mko hapa. Hebu tusikie hoja zenu. Nini kinawapa nyinyi kujiamini namna hiyo?
Okay, the agency iliyoniweka hapa is the question you asked. Do you think you can be the change?
Yes.
Na inaanza na mimi and then everybody. So that's why I'm here, thinking there is a positive change. Lakini the other thing is, I am positive that there will be change na civil society organizations zitaenda mbele, but I don't see like a bright future. I see changes strategically. Like before, the other girl standard, I think, and she said like, as youth, tunawekwa kwenye situations and stages na tunaambiwa we are there to make decisions, but unakuta decisions zimeisha make, but that's the change needed, kwamba at least we have that platform. So I think by 2050 there will be some positive change ambazo zitafanya hizi civil society organizations ziende mbele.
Asante.
Hi everyone, my name is Lisa Doris Andrew. You can call me Lisa. And
Try to convince people to join you.
okay, kwanza shikamoni wakubwa zangu. I feel like
Ukishaamkiwa usogee.
wote ni wakubwa kuliko mimi, honestly. I am positive we will make positive change, we will move, but there are some factors zitaturudisha nyuma ambazo other people wameshaziongelea. Tuachane hata na funds, kuna a lot of things, kuna personal issues. Problem ya kwanza inaanzia kwamba most of you don't think kwamba you are part to make a change. I'm here because I think I'm responsible to make a change.
Ndio maana wamerundikana hapa. Ndio maana wamerundikana hapa.
So that's the first problem.
Tutawafikia, tutawafikia.
Hiyo ndo shida ya kwanza, kwamba huoni kwamba you're responsible to make that change and you're expecting to move that way while you can't move this way. How can you move?
Wapashe, wapashe, wapashe.
Lawama hizi.
How can you move that when you can't move this way? So I think there will be change, but unless there is more people coming this way, we won't be able to go that way, and that's why I'm standing here. Thank you. You're welcome to join, by the way.
Tulieni dawa ingie.
I say.
Ah, wamepata, wamemconvince. Gertrude amekuwa convinced. Let's hear from the rest kama mnavyo kuongezea kabla ya kwenda kwenye hawa hapa tunaotaka sasa tuwa win, either waende kule au waje huku au waende kule. Tutawasikia na wao nini kitawashawishi. But if anyone would like to add, please feel free.
Shikamoni wakubwa, wadogo, habari zenu.
Marahaba.
Of course mimi ndo leo mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye hiki kikao na rafiki yangu ndo amenileta, so I was not well prepared. Lakini nilivyosikiliza ajenda mbalimbali ambazo zimetolewa hapa na vijana ambao wamenizidi kiumri na ambao ni wadogo kwangu, mi naona mabadiliko yanaanza na kijana mwenyewe. Kijana ndo unatakiwa ubadilike. Sawa, kutakuwa kuna sayansi na teknolojia, lakini wewe umeitumiaje? Au uongozi ambao unaingia madarakani wewe umeutumiaje? Sasa hivi kuna fursa mbalimbali za vijana wengi sana ambao wako mitaani. Kwa mimi nadhani ujasiri na kujaribu. Everything starts with your heart. Kwa hiyo unapoanza, jipe moyo, utafika na utabadilika wewe mwenyewe na jamii nzima. Lakini kitu kingine ni vijana wenyewe kuinuana. Inabidi ukimwona kijana mwenzako yuko sehemu fulani, basi muimprove, kwa sababu naye atainua mwingine na mwingine na mwingine. Hiyo ndo courage yangu kwangu.
Asante. Kuna mwingine angetaka kuongea kitu? Nyinyi ndo mna agency kubwa kuliko wale kule.
Habari za jioni.
Nzuri.
Wema. Vijana hoe.
Oye.
Oye.
Nimevutiwa sana na yule kijana ambaye ni mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji. Unajua ni kwa nini ameweza kuwa, japokuwa naanzia huku sorry, kwa nini ameweza kuwa pale? Mnaweza mkajiuliza hilo swali? Tunaweza tukajiuliza hilo swali. Lakini jiulize hilo swali alafu jijibu wewe mwenyewe. Kwa nini niko hapa? Kwa sababu ya we should change according to situation. That's why I'm here. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa na kutokana na future ambayo nimeiweka, ni lazima niwe responsible, nikabiliane na kila changamoto ambayo itanikumba ili niweze kupiga hatua mbele. Lakini vile vile kwa nini kuna CSO? Yaani kama we ni kiongozi ama ni shirika, kwa nini uwe kwenye hiyo shirika? Ni kwa sababu unahitaji ku bring development katika jamii ama kuleta manufaa katika jamii. Kwa hiyo unapotaka kuleta manufaa katika jamii, ni lazima wewe mwenyewe kwanza uwe tayari kuisaidia ile jamii katika hali yoyote ambayo itakayokuwepo. That's why I'm here.
Asante.
Asante. Mimi naitwa Crispin.
Ni kwa nini nimekuja mbele? Ni kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa kwa mashirika mengi tofauti tofauti kwa kipindi fulani, lakini kwa hapa nimeshiriki kwa mara ya kwanza kwenye CSO wiki, kwa maana kwamba organization yangu nadhani inaweza ikawa ni ndogo kuliko organization zote, maana ina miezi 3 imesajiliwa. Kwa nini niliamua kusajili CSO? Ni baada ya kufanya kazi na mashirika tofauti tofauti na ninaenda kwenye field. Wakati mwingine unafanya kazi, unatumia resource ambazo ziko funded, lakini ukienda kwenye field chini unakuta kwamba kuna fursa ambazo ukienda kumobilize zile fursa unaweza ukawa na matokeo zaidi kuliko na fund uliopewa kwa masharti na maelekezo. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna haja ya kuanzisha CSO ambayo itaenda kulimobilize resource zilizoko kule chini, na resource zipo na watu wapo. Kwenye presentation za asubuhi wametueleza ukiwa na ubunifu ukaja na mradi ambao watu wanaupenda na wanaona matokeo, watakujoin na wataona kwamba unafanya changes. Kwa hiyo fursa zipo, watu wapo, na kadri maendeleo yanavyokuja ndivyo changamoto zinavyokuja. Kazi yetu ni kutafuta solution ya hizo changamoto kwa kutumia fursa zilizopo.
Asante. Thank you very much.
Haya sasa. Kumekucha.
Haya, Entesh, over to you.
Yes, the neutrals uliosahau.
Ehe, ndo sasa ndo tuende kwa neutral sasa.
Ah, okay. Neutrals, karibu.
Tena wale neutrals, mimi naomba niongezee kidogo. You are neutral, halafu mko slightly positive, halafu mmebaki hapo kwamba hamna agents. Sasa hata hii kuwa slightly positive, ni nani ataifanya wakati nyinyi hamna hiyo agency? Eh?
Okay, sawa sawa. Asante.
Mnawategemea wale kule au hawa huku?
Hawa ni
Tuwasikilize.
Asante.
inshallah.
Kwanza, kitu cha kwanza tulichogundua watu ambao tuko kwenye neutral ni fundraisers. Kuna fundraisers wengi hapa. Watu ambao kuanzia asubuhi mpaka jioni tunatafuta hela za kuimplement hizo project za kuleta maendeleo. Hali yetu ni ngumu. Mambo yanabadilika kila siku, kila strategy unazoweka ndani ya miezi 3 hazifai. Kwa ndio maana unaona tunahisi pia nguvu inapungua kwa sababu structure ya mashirika yetu ukiangalia in data tunategemea zaidi institutional funders. Tunategemea zaidi institutional funders ambao pesa zao zinategemea sana na priorities za nchi, government changes, etc. etc. Hatutaki kuongelea the elephant in the room, USAID. Kwa hiyo hizi changes zinatufanya kufikiria, je, tuna nguvu kweli? Kuna plan zako, kuna kamradi ka hela, ulikuwa unakategemea ili tuweze kuleta maendeleo kwa jamii. Huyu jamaa mmoja tu ananyanyuka huko anaongea kitu fulani, ina trickle down mpaka Ngaramtoni. Sasa kwa hiyo ndio inatufanya tufikirie kunahitajika mabadiliko makubwa ya kutufanya kuweza kumove hapa kutoka hapa.
Asante. Mwingine?
Mimi niko hapa kwa sababu na nikiwaza ile core work ya CSOs ilikuwa ni kuwa watchdog wa government, na kwa trend ambazo wataalamu mmesema kwamba authoritarian regimes ina rise, na nikiangalia most of the CSOs from the analysis, wengi tumesha shift kutoka kuwa watchdog wa government, tumekuwa government supporters. Na how do we watchdog kwa kutegemea hela kutoka kwa watu wanaotupangia nini tufanye? Kwanza it kills our courage kwa wale ambao tunataka kufanya kazi kwa passion za movement, lakini pia it's scary. Let's be honest, kuna vitu hatuwezi kuongea tena hapa live sasa hivi kwa sababu tu ya environment ndogo tu ambayo ipo sasa hivi. Je, what about the coming years huko mbele if we are all can't be able to speak out on what is ongoing in the context we are speaking kila siku? Kwa hiyo mi sioni kama in the next 25 years kuna makubwa yatafanyika. Kwanza naona civil society ya Tanzania ilisha reach peak.
Nyie mtatuambukiza uoga wenu hivi.
Hapo mbona kama yuko huku?
Ilisha reach peak ile ya kuweza kukaa on the same table na government na kuzungumza, na kama tayari we have started to go down, kwa sababu Sitaki kuongea sana hapa maanake nisije nikatoa mifano halisi.
Kwa hiyo wewe uko kule.
Yeah. No, siko kule. Me, I'm neutral, just being active kwamba we can decide sisi wenyewe, lakini external environment inatupush sana sisi ndani kufanya maamuzi. Kwa hiyo if the external
Asante. Kuna dada hapa, karibu.
Asante.
Habari zenu wakubwa, heshima yenu. Naitwa Nipa Eli Mtana, ni mkurugenzi wa Nipa Foundation. Wakati naanza, mimi natoa tu mfano kwa sababu gani ni neutral. Mimi nilianza na watu watano kuwapa training ya kufundisha kazi za mikono, lakini the moment ambayo nilipata fund sasa hivi ambayo nafundisha watu 20 imekuwa tofauti. Kwa hiyo unaweza ukawa upande ambao hauna fund lakini ukawa unajisupport tu mwenyewe, lakini endapo utapopata fund utaweza kusapoti watu wengi zaidi. Na hiyo moment ambayo nasema sasa naanza kufanya hivyo hivyo mwenyewe ndio moment ambayo nilipata fund ya watu 20. Kwa hiyo ndio maana niko neutral.
Uko neutral na agency kiasi fulani. Ehe, Koala.
Okay.
Gen Z ambaye anajiona hana agency. Ni aje wewe?
First of all, because this is my very first time kwa CSO week, I was just observing and listening kilichokuwa kinaongelewa. What I see ni kwamba vingi vilivyokuwa vinaongelewa vimesha kuongelewa nyuma, and it's like no change has been happening. And what I think is easy organization, most of these organizations zilizopo hapa, sidhani kama zina wale watu ambao wanalengwa kusaidiwa na hizi wana taarifa za wanashiriki au wana taarifa za haya mambo makuu yanayofanyika kwenye CSO. Yani I don't think they have enough information kujua nini kinatokea sasa hivi. You just planning for them na mnawapelekea. So
Mama Tenga anasema rudia tena.
it's like you're just planning for them na mnawapelekea. They don't know imetokea wapi, kwa nini wametupangia hivyo. Yani it's like you think you know all of their problems, lakini I don't think mmedig enough kujua nini exactly wanataka na mambo yaende mbele. And I'm at this side because I just believe in positivity. So I believe they can do something and somehow it can go this way. But yeah, it depends. Yeah.
Okay. Thank you. We have more hands.
Okay, so I'm neutral because I see there's opportunities, there's still gaps in the work that we do, there's still much more work that we can contribute at grassroots level to beneficiaries. But as people in the neutral section have said, we have to fundraise because we can't do it alone. Lakini pia inabidi tuanze ku think outside the box. We need to be more innovative. We need to look at avenues of sustaining ourselves. Tunavyo implement miradi, tunavyo design, inabidi pia tufanye hizi needs assessment, kujua matatizo ya watu walengwa tunaenda kuwafikia. Lakini pia ni ku promote partnerships. Ku promote partnerships ambazo
Nyinyi kampeni si mlishamaliza?
Wale wamefungua dini kule.
ku promote partnerships, we work well together, right? So we need to really, really dig deep in partnerships ili tuweze kufikia walengwa wetu. Niko neutral again, so depending on the interventions and the planning we do now, naweza nikaenda huku, tukistaga naenda huku.
Hello?
Karibu. Alafu baada hapo ningependa Enteshi sijui ujaribu kuwashawishi hawa. Sijui utawashawishi waende wapi. Kama waende huku au waende huku.
Katikati.
Speakers wengine wa neutral wameongea exactly nilichokuwa nataka kuongea, lakini pia nikiangalia structure, like the fabric that is holding the context, the CSO environment, ikiendelea kuwa inavyoendelea, tutabaki kuwa hapa katikati. Lakini pia hapa tumekuwa represented na CSO wachache sana, ukiangalia the country number of CSOs, na nimepata picha jinsi tulivyo hapa ndivyo exactly how we are operating currently. Kuna wachache wako kule wana agency, Kuna wachache wako kule wako na positivity, lakini hapa katikati wapo wengi na pia upande ule unaona kuna representation. So kama tutaendelea kuwa in silos, kama hatutakuwa pamoja, kufika kule na kufika kule itatuchukua muda mrefu sana. Asante.
So yeah, Barwani ameniambia kwamba nijaribu kuwa convince optimist. Naona clearly. Yes, so Barwani ameniomba nijaribu kuwa convince watu waliopo katikati wa move kule au huku, but I want to say the point of this game, kama kungekuwa kuna like clear lines, mngeona jinsi ambavyo mko like in four boxes and wengine wako in different places. The point ni kwamba kama watu mmekuwa mkisikia inasema futures, kwamba there's no one future. Futures can be different, like based on different scenarios or whatever way we take. And especially hapa wame mention waliopo katikati kwamba inaweza ikaenda huku au huku depending on what steps we take. And that is why hata hapa tu kuna like four quadrants, yani kule, huku na kule. The optimist with agency, the optimist with no agency, the pessimist with agency, and the pessimist with no agency. So that's usually how the future is. Na pia the future can change. Yani mtu unaweza ukaamua kwamba your thoughts about the future, ukamove kule, ukaona huku, yani hata individual perspective ya future can change. And another thing is the future mtu anaweza akaidetermine based on the information alizonazo. Mnaona kama hapa Dr. Tenga alisema kwamba yeye ameenda huko kwa sababu alidhani tumeongelea only funding, na wale kule wametoa sababu zao vile vile. Kwa hiyo even in crafting or trying to design the future or creating strategies, lazima uwe na yani whatever itakuwa inform your strategy ni information ulizonazo. So that is the point of the game. I just wanted to let you know why we were doing it. And thank you so much for your cooperation and participation, active participation. Nitamrudishia back to Barwani.
Eh? Haya, jamani, wale nani hii, wale motivational speakers wanaomba final round of movements.
That, yes.
Okay, if you want to move, move. Wanasema hawa hatujawasikiliza.
Okay, hawajasikilizwa. Karibuni.
Samanini kidogo, kundi hili hapa tuwasikilize kidogo.
Waliokuwa katikati.
Walikuwa ni optimistic zaidi, lakini agency pia iko low. Mnasemaje? Tuwape wawili watatu, alafu we move on.
Habari za jioni. Habari za jioni.
Nzuri.
Yeah, so mimi na represent kundi la watu ambao tupo optimistic lakini tuna agency kidogo. Binafsi naamini mzizi wa hili tatizo ni governance, lakini pia CSO zinasahau zina solve matatizo gani, kwa sababu hatusolve matatizo ya sisi ambao tupo hapa ndani. Kwa hiyo naamini CSO zitaendelea kuwepo kwa sababu ya purposes zinazofanya ziishi, lakini naamini pia kama dada alivyosema pale mbele, we really need to be very strategic katika kumove forward na support kutoka government, lakini pia agency inatofautiana na needs zilizopo. For example, Kenya agency ilitokea kwa sababu ni tatizo limewakumba vijana direct. Je, tuna define vipi agency? Maybe ni swali jingine tunaweza tukajiuliza. Asanteni.
Asante sana, asante sana. That's a nice segue. Thank you. Tumalizie. That's a nice segue to our concluding remarks. Uzuri tulichofanikiwa hapa ni kwamba wagonga kengele wote tuliwaleta hapa. Wamerudi tu ndo wamekumbuka vikengele vyao. Haya, tumalizie. Sasa kama ambavyo tumesikia tangu asubuhi kwamba we are facing all those different crises. Kuna majanga mengi. Our legitimacy has been questioned. Lakini ili tuweze kuendelea kuthrive, not just kusurvive as a sector, ili wote tuweze kuwa optimistic kama the majority walivyokuwa, we have to exercise our agency. And our agency starts with getting the clarity ya nini tunachokifanya. Amezungumza mzungumzaji wa mwisho, walizungumza waliozungumza asubuhi kwamba lazima tutaweza kuwa na true agency pale ambapo tuna respond to the felt needs ya wale ambao tuna claim kujaribu kuchangia katika kuwaboreshea maisha yao. Ameongea kijana hapa Koala kwamba we assume we know what they want.
Matatizo yao ni yapi? So katika hii concluding remarks tunasema kwamba ili uweze kuwa na hiyo clarity ya strategy, lazima ujue hilo tatizo ambalo wewe unataka kuchangia katika kulitatua ni lipi. How do you know that this is the problem? Na wale ambao unashirikiana nao, do they also share the same understanding kwamba this is the problem? And then endelea na uchambuzi mwingine zaidi katika hiyo problem. Visababishi vya hiyo problem ni nini? Beyond just the surface causes. Kuna different approaches ambazo watu wanaweza wakatumia. Kuna sijui wings of a butterfly, kuna problem tree analysis, kuna sijui causal layered analysis, and so many tools out there ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kufika kwenye mzizi hasa wa lile tatizo, ili usiwe una address the superficial causes ya hilo tatizo. But at the same time you need to ask yourself, if this problem continues kama ilivyo bila kuwa addressed, what will be the consequences? Ili uweze kuwashawishi na wengine waweze kutake action kwamba I have seen this problem, this is how I have analyzed, this is how I know that this is the problem, this is what it drives me to take the actions that I am taking. And if we do not address this problem, this is what is going to happen. Uweze kuwashawishi na wengine, na unaendelea na huo uchambuzi, na sasa ile imagination ya kwamba hiyo 2050 kama ni 2050 ama ni 2070 nikifanikiwa.